Sawa. Kuhusu hilo wewe niachie mimi nitalishughulikia. Ndio kama tulivyoongea. Ah, poa sawa. Ah. Mjomba. Nimekuangalia huko kote huko haupo, kumbe upo hapa.
Ah, sipo hapa. Niko ndani nimelala.
Ah, sasa mjomba bwana kuna majanga.
Wewe tena. Je, ushamgonga mtu?
Ah.
Wewe je, ushamgonga mtu? Mimi ndo maana nasema boda boda wewe wakupokonye. Wewe unaendesha alafu. Kwani unajikuta naye linolezi?
Ah, so boda boda. So amna so boda boda bwana.
Unajikuta linolezi? Kumbe nini?
Sikathe yule mdogo wangu anaumwa.
Kafanyaje?
Yaani mimi mwenyewe sielewi. Ila wanavyoambiwa hapa amelazwa hospitali. Ah.
Yule mtoto naye yule nini?
Yaani mimi mwenyewe nashindwa.
Paka yule naye yule mgonjwa yule.
Ah. Yupo pale.
Ah, yule mtoto dada akapata hasara. Mtoto anaumwa yule.
Ah.
Yule mtoto anaumwa yule. Mtoto ipiti wiki akaumwa mara 4. Ah! I say. Yaani hapo sasa tena dada hapo pressure juu, maskini dadangu.
Sasa ndo kuna mambo hapa ndo nilikuwa na setu hapa angalau ndo nikaongea na wife anaenda kukaa hapa.
Ah, yani kumsimamia chakula.
Mambo ya vyakula.
Vikija hivi awe anakula.
Ili mradi awe anakula hospitali pale.
Ndio hospitali.
Ana mtoto.
Na si vyakula vya mgonjwa?
Ni vya mgonjwa.
Maana mgonjwa naye hatakiwi kula mlo mmoja eh? Hatakiwi kula mlo mmoja, anabadilishiwa mara nyama, maini, pilau.
Ni kweli, ni kweli. Si kwa ajili ya afya yake.
Ndio alikaa vya haraka.
Ya.
Ndio, na siku zote chakula ndio kinachofanya mtu awe vizuri.
Ya.
Ndio. Kwa hiyo ndio umesema?
Nimeongea na wife pale awe anaenda kule.
Hapo ndio ulipokosea. Wewe hapo je ndio ulipokosea. Kwa nini vitu vya familia wewe unavitoa nje?
Wifi yake ule.
Ungeniambia mimi mama yake.
Ah, lakini yule si wifi yake.
Wewe vipi bwana? Swala sio wifi yake, vitu vya familia kwa nini unavitoa nje? Wewe unajua mimi yule mtoto nina uchungu naye gani? Mimi yule mpwa wangu, mimi namjua vizuri. Mimi nimewalea wote wawili, nimewalea mimi. Wewe vipi? Mimi namjua yule anakula nini, nini akiwa anaumwa, nini akipata anakuwa nafuu. Mimi najua. Wewe unaenda kumwambia mtu ambaye na unajua kabisa kwamba yule ni wifi yake.
Lakini ndio.
Na wanawake unajua wakikaa pamoja. Wewe mambo ya kijinga hapa. Yule swala mimi hapa ndo naenda kukaa mwenyewe hospitali na msimamia mpwa wangu na hakikisha atakula vizuri mpaka kila kitu kinakuwa sawa.
Mjomba.
Hamna kwenda mtu yoyote, mimi kama mama yake nimesema. We vipi bwana?
Umesikia mjomba?
Uwezo ukaenda kumchukua mke wako aende kule ni yake tu watu wanuniane.
Wale wanaelewana, ndio maana mimi nikamwambia wife aende.
Ndio mtoto awaelewane wapi? Waelewane wapi? Mtoto atakuja atataka nyama. Mtoto atakuja atataka maini. Mkeo ataonaona tu hela nyingi, atajinunisha nunisha, mtoto ashindwe kula vizuri na unamjua Kase kwa kununa. Wewe unamjua Kase anapenda kununa. We vipi? Naenda kukaa mimi mwenyewe na nitahakikisha kabisa. Wewe cha kuzingatia ni matunda, juisi zile umletee mtoto apate nafuu.
Sasa mjomba, utaweza kweli zile safari za kwenda kurudi kwenda kurudi?
We vipi bwana? Vipi? Nalala huko huko. Kwani si wanalala pale? Mtu anakaa na mgonjwa sana nalala pale. Mimi nakaa na mpwa wangu. Mimi yule nitamuuguza mwenyewe. Kwa nini mimi niende na kurudi? Mimi nakaa pale na hakikisha kabisa mpwa wangu anakaa salama usalimini na anapona. We vipi bwana?
Basi sawa.
Tena mambo ya ajabu hapo.
Sawa, hamna shida, usiwe lawama nini.
Mimi nitakaa na lazima nikulalamikie kwa sababu unaongea vitu vya kishenzi, vitu vya familia, wewe unaenda kumwambia mwanamke wako. Mimi nimeshindwa kukaa na mpwa wangu.
Sawa mjomba, sawa, mimi nimekubali kwa sababu ujue Kase kazidiwa vibaya.
We vipi bwana? Ah. Sasa hapo sasa ndo anatakiwa mama awepo anamwangalia mtoto wake.
Kazidiwa vibaya.
Na mimi nipo.
Sababu ujue kula kwa kujishikilia hivi hawezi. Anakula kwa kupitia mirija ile.
Suna. Huh?
Anakula kwa kupitia mirija, kwa hiyo inabidi vile vyakula visagwe ndo apitishiwe. Kula hivi mwenyewe hawezi. Yaani mjomba umeongea kitu sometimes cha maana. Wewe kama mkubwa wangu ilibidi nikwambie kwamba yaani mirija ile, si unajua amewekewa hapa mirija ile, ndo anapitishwa chakula, lakini vipi?
Ah. Oh. Hapa. Oh.
Unajua anaumwa.
Wapo mtoni tu.
Yaani vyakula vyake yani ni vya kusaga. Mpaka visagwe kidogo ndo anapitishiwa hivi anaweza kula. Kwa ndizi ndizi hivi viazi ndo kwa sana.
Ndio. Hapo ndizi na viazi.
Ah, nilivyoambiwa nimeshtuka kweli yani.
Na maji.
Kweli nimekosea kukuambia mjomba wangu.
Kasi anauma. Basi we sawa. Kwa mke wako anaenda muda gani?
Ah, ndo nilikuwa namtumia message hapa namwambia asiende.
Kwa nini?
Mimi nitatoka na wewe niende nikakuache pale.
Ah, umesikia? Wewe ongea na nani mkwe. Mkwe aende pale akakae na wifi yake. Wale wanawake watakaa wanapiga stori zao.
Amna.
Nimeshamtumia message na
Nisikilize mimi sasa mkubwa ndio najua. Nakwambiaje? Mwambie mkeo akakae na wifi yake pale, watataka kuhadisia na kulfi, watataka kupiga stori za hapa na pale.
mjomba, bora ukae wewe.
Ndio maana mimi nakwambia mchukue mkeo akakae pale, mimi nitaongea naye nini Kase? Kase nitaongea naye nini mimi pale? Na mtu wenyewe analipa na mirija, mimi naongea naye nini?
Mjomba, we mkubwa unajua vitu vingi.
Pale atakiwa akae mwanamke mwenzie yule, atakuwa atataka kwenda haja, asafishwe, atataka kuoga yule. Mimi nafanya shughuli gani? Wewe unaleta mambo ya kishenzi.
Si unakaa naye pale.
Wewe ongea na mkeo. Mbona kwa jeuri bwana wewe jei?
Vyakula vyako vitakuja, vitumbua nini cha.
Wewe vipi bwana wewe? Wewe ongea na mke wako pale aende.
Wewe ndo akukaa pale, vyakula vyako utakuwa unaletewa vitumbua asubuhi kwa ajili.
Wewe vipi bwana? Hicho ndio nilichokuwa nakijua hicho. Hicho mimi ndio nilikuwa nakijua tu. Kwani mimi nimekataa nini hapo? Wewe mpaka mimi najitolea nikakaa hospitali kwa sababu gani? Najua tu kuna nyama zitakuja, kuna biriani itakuja, wewe masuala ya vitumbua, si ndio maana nikasema kama nalishwa na mirija, mchukue mkeo akakae yeye pale hospitali. Kama kubakisha.
Lakini wewe si ndo mkubwa umesuggest.
Mimi mwenyewe naumwa, na matatizo yangu ya miguu muda mrefu, wewe hujui. Wewe hujui kama mimi naumwa miguu. Shenzi nini?
Mjomba. Mjomba Nanga.
Pumbavu nini?
Nanga. Mjomba naye mlo.